Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi kwelikweli baada ya Kajala Masanja kuposti video ambayo anasema yeye haogopi kuchukiwa. Harmonize hata mchukie vipi, lakini maisha yake yanaendelea mbele. Harmonize hata ongee madudu gani, aseme nini, lakini Kajala Masanja anasema hivi, maisha yake yanasonga mbele, hata Harmonize amtishi kwa lolote, ambabaishi kwa lolote. Lakini ndio hivyo, Harmonize anasema kuna vitu vingi sana ambavyo Kajala Masanja alimfanyia, hataki kuviongea, anazungumza mabaya tu. Oh, Harmonize alinifanya hiki na hiki, Harmonize alinifanyia hiki na hiki, lakini yale mazuri yote hataki kuyazungumza hata kidogo. Kuna video hapa ambayo kaweza kuiposti Kajala Masanja, hebu tuiangalie alafu tusome maoni ya watu wanasema nini.
Kubali kuchukiwa. Kubali. Kubali. Hata Yesu mwenyewe alichukiwa. So kubali kuchukiwa. Kubali kuchukiwa. Yeah.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema walai aibu naona mimi jamani. Anasema hivi vitu mwachie mwanao ndo avifanye please. Kwa umri wako hapana, achana navyo please. Anasema ona huo mdomo unavyobinuka sasa. Huyu akaja akasema kwamba picha ndio linaanza. Anasema tulikuwa tumesha sahau kula chuma hicho Konde Boy. Huyu akaja akasema ulishafunuliwa na mtoto sasa nini kuaibishwa hivi? Akaja akasema Mungu nisaidie, kwa miaka 40 kuhangaika mitandaoni hivi siwezi. Kwa sasa kwamba Kajala Masanja ni mzuri bwana, anasema ndo hivyo tu, akili hana. Mwingine pia akaja akasema kwamba ukweli ni kwamba unajiaibisha mwenyewe. Sasa Kajala Masanja kosa lake ni cha kwamba sasa Kajala kosa lake nini? Cha msingi ni kupotezea, kwani Harmonize alivyokuwa anatumia na yeye kwamba kwani Harmonize alivyokuwa anatumia na yeye pia, na hata Kajala Masanja sio vizuri kutoa siri za ndani ya mambo mliokuwa mnayafanya. Wanawake ni maua, wanatakiwa kutunzwa. Renji kitu gani panapo upendo wa dhati. Anasema kwamba ona sasa Harmonize anaumia anavyomuona mrembo wake aliyekuwa anakula naye bata. Alikadhalika Kajala Masanja, maana naye bado anampenda kwa jinsi anavyoonekana, lakini waja wanachochea maneno ili mradi tu wachukiane zaidi. Mwisho wa siku hii dunia tunapita tu. Alichokiandika hapa huko mwanzoni mwanzoni huko sijaelewa. Kwa sasa kwamba habari, umekuwa ukipata changamoto yoyote inayohusu nguvu za kiume kwa muda mrefu na hujapata suluhisho lake, okay, matangazo haya. Kwa sasa kwamba mbona kujilazimisha furaha jamani? Kwa sasa kwamba Mama P anaua brand, unaua brand yako bwana, achana na vichambo na mtu aliyekudinya. Mwingine pia akaja akasema kwamba sijapenda, mbona kama anataka kulia jamani Kajala Masanja. Mwingine pia akaja akasema kwamba ujinga mtupu, komaa sasa mama na mama. Akaja akasema tabu ya kutembea na watoto wadogo na wewe unajiona ni mtoto. Kwa sasa kwamba ukisema unadhalilika tena sana tu, anasema bora unyamaze mwenzangu. Akaja akasema huwa sipendi kucomment, ila kwenye hii Kajala Masanja angekaa tu kimya, kwa maana anavyofanya angepaswa kufanya binti yake, na yote anazidi kujishushia thamani yake tu. Anasema kwamba anazidi kuwa cheap, mwanaume ni mwanaume tu jamani. Yakaja akasema dada, hebu tuliza kiparu huko, toka ulivyoanza kutembea na Kajala Masanja umebakiza nini? Hebu kwamba toka ulivyoanza kutembea, okay. Anasema kwamba na wanaume tofauti tofauti, Kajala Masanja umebakiza nini? Hebu jikaze, ishi maisha yako. Na tena sasa hivi utoke na watu wa rika lako, achana na watoto wadogo. Ungelikuwa unatoka na libaba lenzio, haya yote asingekukuta. Mmezidi jamani nyie. Anasema kwamba kuonesha vitoto nyuchi zenu. Mwingine pia akaja akasema unamfikiria sana Konde Boy. Anasema alijua kumtajataja kwenye vipindi vyake, anajua Tembo atatoa nyimbo na kuomba msamaha, kumbe mwenzie ame move on Shubamit, akajua atarudiwa tena, lakini wapi. Mwingine pia akaja akasema hana lolote kahaba huyo. Akaja akasema hivi ana hata nyumba Kajala Masanja kweli? Pini za benki alipewa huyu kweli, shida kwamba hivi kweli ana hata nyumba Kajala Masanja kweli?
Anasema pini za benki alipewa. Anasema huyu kweli au? Anasema shida pale Konde Gang, wewe mwanaume bado kijana, pambana kupata pesa zaidi ya hizo. Unapata binti mzuri tena saizi yako. Kajala Masanja na binti, kwamba Kajala Masanja na binti mna taabu wapi Vanny Boy? Anasema kwamba karudi kwa mama watoto wake, nyie mmebaki kapa mnampurura Mario. Haya bwana. Huyu akaja akasema wachunaji hawa, mimi Paula sina shida naye, ila mama yake kamharibu mtoto. Kajala Masanja ilitakiwa awe makini, angempenda Konde amchune miaka hata 5 au alafu ndo ambwage. Hapo angelikuwa tayari kashatengeneza maisha yake. Huyu akaja akasema kwamba alivyoachana, kwamba alivyoachana kwamba alivyo hana haya huyu mtu mzima. Anasema hovyo kabisa, angetuliza tu hisia zake, anajizalilisha. Konde anamjua ndani na nje, hadi mabonde mabonde yake ya makalio anayajua. Mwingine pia akaja akasema kwamba sasa Harmonize anayemchukia ni nani zaidi ya wewe ex uliyeshindwa kuwekeza na kipofu. Ya Rabbi nijalie ukimya, mimi ningelikuwa huyu dada wala jamani nisingekuwa na mzungumzia mtu asiyekuwa na muda na mimi, cause ma ex wa Konde ni wengi mno. So ujui nyimbo kamwimbia ex yupi? Anasema Kajala Masanja we kasha umeshaanza vijembe. Unaona bwana. Huyu akaja akasema kwamba huyu ni mdangaji tapeli mkubwa huyu. Anasema kwamba na hana haya, ashazeka mbwa huyu. Yakaja akasema huna jipya Kajala Masanja, kula vya makonde one day, malipo ni hapa hapa duniani. Yakaja akasema kwamba ila kupoteza pesa Harmonize na umri wa miaka 40 ni stress mjini. Mwingine pia akaja akasema kwamba asante, kajua kunifurahisha huyo mama.